Kama njia moja ya kukabiliana na utovu wa usalama katika bonde la Kerio, serikali kupitia halmashauri ya ustawishaji miradi katika maeneo ya Kerio Valley KVDA imeanzisha miradi ya maji katika maeneo yaliyoathiriwa hususan katika kaunti ya Baringo. Na kama anavyoarifu mwanahabari Elvis Kosgei, hili linalenga kutoa suluhu ya kudumu dhidi ya wizi wa mifugo na ukosefu wa maji.
Maeneo ya Tiaty na Baringo Kaskazini katika kaunti ya Baringo ni miongoni mwa maeneo ambayo yamekuwa yakikumbwa na utovu wa usalama. Halmashauri ya ustawishaji miradi katika bonde la Kerio KVDA imeanzisha miradi ya maji ili kutoa dawa mjarabu kwa wakazi.
Wazee wa hapa wanawacha, hawaendi shamba, hawafanyi chochote kwa sababu wanaenda na ng'ombe huko msituni, huko chini mbali, kwa sababu ya maji. Ng'ombe wanakula kwa msituni, alafu wakishamaliza wanatafutia maji kwa huko mbali, kwa sababu wanaishi hata huku, lakini saa hii tunaishi na wazee wetu kwa nyumba.
The animals need not to roam from one place to another, which has created a border conflicts. So when we provide such a borehole, it can provide water for the entire location, and the people need not to move for kilometers in search of water, which has brought a conflict between the nearing community.
Ukiwa na ng'ombe 20, naweza kwenda siku ngine mbili na baki huko kwa sababu ya milima. Hiyo milima ng'ombe ile napanda ni ile ipate strong, lakini kama ng'ombe nimekuwa wiki kidogo napaki hapo. Sasa tulikuwa na shida kama hiyo, na pia wamama kwenda kuteremka mpaka hiyo mtoni ni shida tena kupeleka majerikani huko na kupanda juu.
Kwa miaka iliyopita mifugo wamekuwa wakifa kutokana na ukosefu wa maji, hivyo kuwalazimu wakazi kusafiri katika maeneo ya mbali. Watoto na kina mama wamekuwa wakikodolewa na athari ya kutafuta maji katika maeneo hatari.
Tunakulia strong tea ukali kwa sababu ya hakuna mboka, lakini wakati hii mwaka tutaambia Mungu asante kwa sababu tumepata maji, tuta minimize kabisa kutengenezea hiyo vitu.
Labda wamefurushwa pande ile ingine, sasa wanapata maji hapa, na wale wengine wa Pokot pande ile wanapata maji ile. So vile wale watu ya KVDA wamefanya ni hongera, kwa sababu moja kwa Tugen, moja kwa Pokot, so that wale wengine wapate maji yao, watu ya pande wapate maji yao. So ni baadhi ya suluhisho. It is part of the multi-sectoral approach to drought and insecurity in this particular area.
Wakazi sasa wanaitaka serikali kuwekeza kwenye miradi ya maji katika maeneo kame kama njia mojawapo ya kukabiliana na utovu wa usalama na hata kuimarisha vitengo vya usalama.
Ile sehemu za Keiyo na Pokot, Baringo East na belt hiyo yote mpaka Turkana, kwamba serikali iendelee kufanya iwezalo kuondoa wale wahalifu miongoni mwa wananchi wa Kenya na kuita jamii hizo ambazo wanaishi kwa mpaka kuwa waangalifu na kuwa wenye kupendana na kusema wahalifu katikati yao, kwa sababu kama tunaficha, kwa sababu tuna msukumo wa kikabila, ni mtu wa kabila letu, mhalifu ni mhalifu.
Elvis Kosgei, KTN News, katika bonde la